Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya, ni mchezo ambao muhimu sana kwa Simba, mchezo muhimu sana kwa Simba na alama tatu muhimu za kuwarudisha katika ramani ya kombe la klabu bingwa Afrika, na hii inatokana na vile ambavyo walifanya uwanjani. Kwa maana gani? Kwa maana ya Vipers, wakati tunatoa analysis hapa kabla ya game, walionekana wako weak sana kwenye eneo lao la ushambuliaji.
Ndio.
Mechi yao ya mwisho Vipers, kumbuka, walikuwa hawana shot on target na walipata alama moja kwa sababu tu Horoya hawakuwa vizuri kwenye kumalizia zile nafasi, lakini Simba hawakuwapa chance hiyo. Ukiangalia hapa Vipers walimprove kidogo mechi nzima dhidi ya Simba walipata shot on target moja. Hiyo ni improvement, lakini haikutosha kwa wao kwenda kupata alama tatu. Ukiangalia Simba walipiga jumla ya mashuti 10 dhidi ya mashuti 6 ya Vipers, lakini mashuti 5 on target na moja wakawa wamepata goli, wakati Simba mashuti 5 off target na 5 on target, moja wamepata goli, hawa 5 off target na moja on target. Kwa hiyo accuracy ilikuwa nzuri sana kwa upande wa Simba wakiwa na asilimia 42 ya ubora wa mashuti yao dhidi ya asilimia 13. Kwa hiyo hii bado itaendelea kuwatafuna Vipers kama wasipobadilika. Hata tukiwasikia watu ambao wanafuatilia ligi ya Uganda wanasema hawafanyi vizuri na hawafungi magoli mengi. Pia kena katika eneo lingine possession ni asilimia 50 kwa 50 kwa ugenini, kumiliki sawa na mwenyeji, bado ni kazi nzuri Simba walifanya kwa upande wao, lakini katika big chances mechi hii haikuwa na nafasi kubwa hata moja ambazo timu zote mbili zilipoteza. Ile ambayo ilipatikana ya Simba nayo ilikuwa ni ya kutengeneza kweli kweli, na ikawa imeleta hilo gol. Lakini kwa upande mwingine crosses zilipigwa 20 kwa upande wa Vipers, 10 kwa upande wa Simba, lakini kwa crosses zote ambazo zilifanikiwa ni cross mbili tu kwa upande zote mbili. Kwenye eneo la kugombania mipira sasa hapa Simba walikuwa na asilimia 51 katika mipira gombania, Vipers walikuwa na asilimia 62. Hii kwa maana gani? Kwa maana ya Simba walisharudi nyuma wakawa wanalinda, Vipers wakawa wakipokonya mipira wanakuja tena. Kwa upande mpira ya kugombania ya juu Simba walishinda mipira 20 dhidi ya 18, na upande wa dribbles zilikuwa 7 kwa upande wa Vipers na 3 kwa upande wa Simba. Kwenye eneo la ulinzi walifanya interception 16 Vipers dhidi ya 7. Maana yake hao waliutafuta mpira, waliuzuia mpira na kuharibu mipango mara nyingi zaidi, unaweza kusema nusu ya Simba walichokifanya. Ukiangalia kwa upande wa kuondoa hatari, Vipers waliondoa hatari 11 dhidi ya 14 za Simba. Na kwa maeneo mengine tukienda kwa mchezaji mmoja mmoja ambaye alifanya vizuri kwa upande wa shots, Baka alikuwa na shot on target moja na goli hilo hilo, lakini Mzamiru Yassin alipiga mashuti matatu, moja on target. Kibu Dennis mashuti mawili na moja on target. Lakini katika wachezaji ambao walitengeneza nafasi nyingi ameongoza Ntibazonkiza akiwa ametengeneza nafasi 4 kwa upande wa Simba, Moses Phiri nafasi moja na assist pia, lakini Kibu Dennis akiwa ametengeneza nafasi 2. Lakini kwa upande wa aliongoza kupiga pasi ni Mukundane akiwa amepiga jumla ya pasi 62 katika mchezo mzima, pasi 45 zikifika, akifuatiwa na Sentamu pasi 47, 39 zikifika, na Bright pasi 39, 32 zikiwa zimefika. Lakini kwa upande wa ubora wa pasi katika final third, sehemu ya tatu ya mwisho ya ushambuliaji ya Simba ambayo ni sehemu ya ulinzi ya Vipers, aliongoza ni Mzamiru Yassin akiwa na asilimia 86 ya ubora wake wa pasi, akifuatiwa na Sentamu asilimia 79 na Bright asilimia 73. Lakini kwa upande wa cross, Galiwango alipiga cross 7, moja ikiwa imefika. Ntibazonkiza alipiga cross 5, moja ikiwa imefika, na Sentamu cross 1, moja ikiwa imefika. Na kwa upande wa mpira ya hewani ya kugombania mipira 9 kwa upande wa Mukundane, 6 akiwa amefanikiwa kuipokonya. Kibu Dennis katika mipira 7 aliyogombania hewani, 6 alifanikiwa kuimiliki. Ni wastani mzuri sana.
Sana.
Na ukiangalia Kibu ni mipira mirefu ambayo ilikuwa inaenda kwa kutoka nyuma. Kwa hiyo alikuwa anaweza akigombania mali na akaiweka chini na sehemu mali ikawa iko salama na Simba akaendelea kufanya mipango yao. Lakini kwa upande wa Sentamu mipira mitano, minne ikiwa imefanikiwa. Lakini kwa upande wa tackling au kupokonya mipira, Mulando mipira minne alipokonya, Mzamiru Yassin katika mipira minne aliyogombania mipira mitatu alipokonya, na Kiza katika mipira nne mipira miwili akipokonya. Lakini kwa upande wa taking on South Dribbles ni Ntibazonkiza ambaye ameongoza, alifanya hivyo mara 4 akifuatiwa na Kiza mara 2 na Karisa alifanya mara 2. Kwa hiyo unaweza ukaona ni takwimu ambazo zina reflect kile ambacho kimetokea uwanjani. Ukiangalia hata mfano wa saves, Mudekereza ana saves 4 dhidi ya save 1 ya Manula. Hii maana yake nini? Simba walishambulia, japo baada ya kufunga goli unaona walirudi na kulinda ushindi wao mpaka dakika 90 wakawa wamepata alama hiyo. Kwa hiyo ni matokeo mazuri kwa upande wa Simba kwa sababu kwanza zilikuwa ni alama 3 zinazotakiwa, halafu mambo mengine yatafuatia.
Yes.
Hii inaweka wapi Simba? Katika kundi lao Raja anaongoza akiwa na alama 9, akifuatiwa na Horoya ana alama 4, Simba alama 3, Vipers alama 1. Na ukiangalia hapa Simba ili aweze kwenda sasa kimahesabu, lazima mchezo unaofuatia na Vipers aweze kukusanya alama 6, atakuwa na 7, na itategemea sasa matokeo kati ya Horoya na Raja tena itakuwaje, lakini Simba anatakiwa almost akusanye alama 6, alama ngapi ili aweze kupita? Alama 5 tena au 4 aweze kupita. Ukiangalia hapa akishinda dhidi ya Vipers anahitaji yes,
Yes, Naraja.
lakini ukiangalia alama 6 zitakuwa zimeweka katika position nzuri sana, maana atakuwa na 9. Kwa hiyo Horoya na Vipers tena wanatakiwa waweze kumwachia alama 6 Simba, yani azipiganie azipate ili kujiweka katika eneo salama la kuto kuangalia wengine tena wanafanyaje.